Katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita, mkoa wetu na sisi kama ilivyo mikoa mingine imeendelea kuwa na shughuli nyingi za maendeleo, huduma za jamii, lakini pia kuboresha utendaji wa serikali. Lakini kubwa leo naenda kuzungumzia swala la maendeleo ya elimu katika mkoa wetu wa Singida na hasa kupitia mpango wa kuboresha elimu ya sekondari kwa maana ya SEQUIP. Katika kipindi hichi chote sisi mkoa umeshapokea zaidi ya bilioni 25.08. Hizi fedha kwa kweli zimetusaidia kujenga shule mpya kabisa 30 za sekondari na ndani yake ikiwemo shule moja ya Solya ya wasichana ambayo inaanza kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita inayofundisha masomo ya sayansi au mchepuo wa sayansi. Lakini vivyo hivyo tumejenga hizo shule za kawaida, lakini pia tuna shule mbili kubwa za amali ambayo moja imejengwa hapa Manispaa ya Singida katika kata Unyambwa, lakini shule ya pili imejengwa katika wilaya ya Iramba, tunayoita shule ya amali ya Kitukutu. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani kupitia program moja tu hii ya SEQUIP tumeweza kufanya mambo makubwa kama hayo. Lakini nikisema niziunganishe program zote ambazo zimefanya kazi kwenye elimu, uwekezaji wake ni mkubwa na tumejenga shule nyingi sana. Unapozungumzia shule moja ya sekondari ya sasa, yani unazungumzia madarasa zaidi ya 8 kwa wakati mmoja, unazungumzia majengo ya utawala, unazungumzia maabara, vyumba vya tehama, unazungumzia nyumba za walimu, unazungumzia matundu ya vyoo. Kwa hiyo sio tu kusema shule, lakini ni shule ambayo tunaita shule kijiji. Unapoenda kuiona hii shule moja, ni majengo zaidi ya 20 yanajengwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sisi tuna kila sababu ya kumpongeza na kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali anayoiongoza ya awamu ya sita. Hakika imefanya mambo makubwa sana, na hili moja tunalolizungumzia leo ni moja tu, lakini nikigusa na sekta nyingine basi unaweza ukaona ni mambo gani makubwa ambayo yamefanya. Lakini katika kuboresha mazingira hayo sasa ya elimu yametusaidia sana katika mkoa. Kwanza swala zima la uandikishaji wa watoto wale wa awali na msingi, kwa kweli tuko wastani wa 100%, lakini hata udahili wa kidato cha kwanza tumefikia 95%. Maana yake nini? Watoto sasa wanachaguliwa wanaenda shule, na hapo hatujafuatilia wale ambao wanaenda kwenye shule binafsi. Lakini ukiangalia kiwango cha ufaulu kimekuwa kikiongezeka mwaka hadi mwaka, hatujawahi kurudi nyuma kwa maana ya performance ya kidato cha 4, darasa la 7, kidato cha pili, kidato cha 4 na kidato cha 6. Kila tunaposoma takwimu za mwaka kunakuwa na ongezeko. Lakini niweze kusema tu ni kwamba ongezeko wastani na ongezeko katika shule za sekondari kwa maana ya O-level kidato cha kwanza mpaka cha 4 wastani wa ufaulu ni 84%. Lakini nikija kidato cha 5 na 6 wastani ni 100%. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani hao watoto wanasoma darasani, lakini katika kusoma pia wanafanya vizuri kutokana na mazingira yao ya elimu kuboreshwa. Lakini ndani yake humo tukumbuke kuna elimu bila malipo ambayo imechagiza sana watoto kwenda shuleni, lakini tumeboresha sana maslahi ya walimu. Serikali imetambua madeni ya walimu, lakini na imeanza kuwalipa madeni yao. Kwa hiyo imeongeza ari na imewapa moyo sana walimu wetu kuweza kufanya kazi, lakini waratibu wa elimu wanafanya kazi, maafisa elimu wanafanya kazi. Kwa hiyo haya yote yameweza kufanya sekta ya elimu iweze kushaini katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita. Nikizungumzia gharama halisi kwa shule, na hasa niguse kwa mfano shule ile ya sekondari ya Solya, zaidi ya bilioni 4.5 imeenda kwenye shule moja. Huu ni uwekezaji mkubwa wa serikali ambao unaweza ukaufanya kwenye shule moja, na mpaka sasa tunao wanafunzi 290 wa O-level na wanafunzi 169 wa kidato cha tano ambao tayari wameripoti shuleni na wanapata elimu na wanafurahi kweli na wanafurahia mazingira. Wasichana wetu ukienda pale unaweza ukafurahi ukasema ndio tunaelekea au tunakokwenda ni pazuri sana. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na sekta binafsi na wadau mbalimbali wa maendeleo. Mbali na sisi kujenga hizi shule, tumekuwa tukipeleka program nyingine za kufanya ile shule iboreke zaidi. Tumekuwa tukipeleka miradi ya maji katika mashule yetu hayo kuhakikisha kwamba kile kijiji chetu ambacho tunakiita ni shule kinapata maji safi na salama. Lakini shule zetu zote hizi tumeziwekea huduma ya umeme. Kwa hiyo wanatumia umeme, lakini pia tumezipelekea nishati safi za kupikia. Kwa hiyo wale watoto wanakuwa, lakini wanakuwa huku wakitekeleza sera za serikali kwa vitendo.
Na unajua kabisa Mheshimiwa Rais wetu sisi ndio kinara wa nishati safi Afrika. Sasa sisi wa ndani humu tunaomsaidia kazi lazima tuhakikishe kwamba tunaenda au tunatembea kwenye hayo maono ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ukienda pale Solya utakuta mitambo mizuri na shule nyingine zote za sekondari tumeendelea kufunga mitambo ya gesi na wanafunzi wetu wanapata chakula safi, lakini pia na wale ambao wanawahudumia wanahudumia katika mazingira mazuri.